Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati Tonombe Mukoko anarejea baada ya kuwa majeruhi na kuwa fiti sasa na kurudisha zile nyuso za furaha kwa wananchi hususan katika dimba la kati, huku wakielekea kuwavaa Rivers United hapo tarehe 12 mwezi wa 9 2021 siku ya Jumapili katika mchezo wa awali wa ligi ya mabingwa Afrika, Dar es Salaam Young Africans wamepata pigo. Yanga itashuka dimbani kuwavaa wa Nigeria Rivers United hapo Jumapili tarehe 12 mwezi wa 9 2021, huku ikiwakosa baadhi ya mastaa wake muhimu wapya ambao ni Juma Shaban, Yannick Bangala pamoja na Mganda Khalid Aucho. Taarifa za kuaminika zinasema kuwa shirikisho la kandanda barani Afrika CAF limewapiga stop mastaa hao wa Dar es Salaam Young Africans, timu ya wananchi, wasiweze kuwavaa wa Nigeria Rivers United hapo tarehe 12 mwezi wa 9 2021 kutokana na hati zao za uhamisho yaani ITC kuchelewa. Hata hivyo, mashabiki na wanachama wa Yanga hawapaswi kuwa na wasiwasi na kikosi chao, kwani kocha Nabi amefanya mazoezi mengi bila ya Aucho kuwepo, na mbadala wa Juma Shaban na Yannick Bangala ni wazoefu katika kikosi hicho cha wananchi ambacho msimu huu ni kipana kweli kweli. Kocha Nabi baada ya maandalizi kuelekea mchezo huo dhidi ya Nigeria Rivers United amesema kuwa maeneo yote ya beki, kiungo na ushambuliaji yapo vizuri, na sasa anajitahidi kuhakikisha tu kuwa safu yake ya ushambuliaji chini ya Fiston Mayele na Heritier Makambo wanafunga magoli mengi katika mchezo wa awali wa nyumbani ili kupunguza presha pale watakapokuwa ugenini huko Nigeria. Dar es Salaam Young Africans itaendelea kuwakosa mastaa wake muhimu kutokana na majeruhi ya muda mrefu ambao ni Yasin Mustafa na Mapinduzi Balama Kipenseli, na vile vile ingizo jipya David Bryson katika kikosi hicho cha wananchi. Basi tunatakia kila la heri Dar es Salaam Young Africans hapo siku ya Jumapili waweze kuibuka na ushindi mnono hapo siku ya Jumapili. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.